Walidhani nguvu za giza zimefungwa milele.
Lakini usiku mmoja ardhi ilifunguka. Kimbieni! Ardhi inapasuka! Kimbieni!
Ardhi ilipozidi kupasuka, moshi mweusi ulianza kutoka kwa nguvu kana kwamba kuna moto mkubwa chini ya kijiji. Watu walikimbia huku wakipiga kelele, watoto wakilia na mbwa wakibweka ovyo. Lakini Juma alibaki amesimama. Kutoka ndani ya lile shimo lilianza kuinuka sanduku kubwa la ajabu lililofunikwa kwa minyororo ya zamani. Lilikuwa na alama zile zile ambazo Kimaro alikuwa ameacha ardhini. Mzee Mwakalebela alipoliona, uso wake ulibadilika ghafla.
Hapana, haiwezekani. Mzee, unaliona hili sanduku?
Mzee akavuta pumzi nzito.
Ndani ya sanduku hili tumefunga nguvu za giza lisifunguliwe milele.
Walisema siku likifunguliwa, kijiji kizima kingeangamia. Kabla hawajaendelea, yule mzimu aliyekuwa katika mwili wa Kimaro alicheka kwa sauti nzito iliyotikisa miti.
Na leo ndio.
Minyororo ya lile sanduku ilianza kukatika yenyewe mmoja baada ya mwingine. Crack! Crack! Upepo mkali ulivuma. Ng'ombe waliokuwa mbali wakaanza kulia kwa hofu. Ndipo watu wakaona jambo la kutisha zaidi. Mizoga ya ng'ombe waliopotea ilianza kuonekana angani, ikizunguka juu ya kijiji kana kwamba kuna nguvu isiyoonekana inayowabeba. Wananchi walipiga magoti kwa hofu. Juma akiwa anatetemeka, alichukua fimbo ya moto kutoka kwenye tambiko na kuisogeza karibu na sanduku.
Lazima nijue kilichomo ndani.
Lakini kabla hajaligusa, sauti ilisikika ndani ya sanduku.
Usifungue.
Alirudi nyuma kwa mshangao. Sauti ile ilikuwa ya mwanamume, mwanamke. Mzimu ule ukafoka kwa hasira.
Nyamaza!
Macho yake yakawa moto mkali. Nyamaza! Ndipo kila mtu akagundua jambo la kutisha. Kulikuwa na roho nyingine imefungwa ndani ya lile sanduku, na huenda ndiyo iliyokuwa ikizuia nguvu ya yule mzimu kuharibu kijiji. Lakini kabla Juma hajajua afanye nini, sanduku lilipasuka katikati, na mkono mweupe wa ajabu ukaanza kutoka ndani taratibu. Je, ni nini kitaendelea? Usikose sehemu inayofuata.
Uka. Kimbieni!